Waziri wa fedha John Mbadi leo alilakiwa katika afisi za hazina ya taifa na katibu Chris Kiptoo na maafisa wengine muda mfupi baada ya kuapishwa katika ikulu ya Nairobi.
I, John Mbadi Ngongo, being appointed a Cabinet Secretary of Kenya.
Mbadi aliyekuwa mwenyekiti wa chama cha ODM ni mmoja wa wanasiasa wa upinzani uliopinga kuongezwa kwa ushuru chini ya mswada wa fedha wa 2024 ulioondolewa na sheria ya fedha ya 2023 ambayo ilibatilishwa.
I propose to salvage these proposals.
Lakini alipotoa hotuba yake ya mwisho bungeni hiyo jana, Mbadi alitangaza kuwa atapendekeza mabadiliko kwenye sheria kadhaa ili kuokoa baadhi ya vifungu vya mswada uliotupwa ambavyo alidai vina manufaa kwa nchi.
Additionally, the bill was that was also amended by the House Committee or proposed for amendment to extend the tax amnesty program as was contained in Section 37E of the Tax Procedures Act for a further 1 year. This is a quick win for both the taxpayer and the government. The Committee on Finance and National Planning had proposed amendments to make eTIMS workable for small-scale farmers and businesses. We have opportunity to leverage on this good idea.
Uchumi wa Kenya umelemazwa na mikopo mingi, upungufu wa mapato na hivyo gharama ya maisha imeongezeka. Mbadi amependekeza mageuzi katika mamlaka ya kukusanya ushuru KRA pamoja na mifumo ya kukusanya ushuru ili kupunguza uvujaji wa mapato.
There should be a distinction between the role of the chairperson of the board, the board as a whole, and the Commissioner General as the CEO and the management officers of KRA.
Kuhusu swala la mikopo, Mbadi amependekeza kuchapishwa kwa sajili ya mikopo kila mwaka na urekebishaji wa masharti ya kulipa madeni ili kuipa nchi afueni. Pia ametangaza mipango ya kuimarisha mazingira ya biashara ili mapato ya nchi yaongezeke.
We must protect the goose that lays the golden egg as we find other geese to lay more eggs. Honorable Speaker, I am also aware that there have been concerns relating to the difficulty of doing business in this country. I intend to work with the Planning Department and other government departments and all the relevant stakeholders to review data and legislation with a view to enhancing the ease of doing business in Kenya.
Serikali za kaunti pia zimekumbwa na tatizo la kushindwa kulipa madeni, huku Mbadi akisema kiasi kikubwa cha madeni hayo ni ya ulaghai.
I am convinced that if we manage our debt and the application of Article 223 of the Constitution, will have better balanced budgets. We may not need to overtax because we will have reduced the expenditure side of the budget, and this article will not be misused during my tenure at the National Treasury.
Kibarua kinachomkabili sasa ni kuweka mikakati ya kuongeza mapato ya nchi bila ya kuwaongezea Wakenya mzigo wa ushuru, huku akihakikisha fedha hazivuji serikalini. Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.